Ukiwa mahali hapa simama na usimame, tuungane na hiyo gharika. Nachukua wimbo kama usongee, kama ni kuenda ingia mahali kwenye huko. Wewe na mkutano simameni. Nachukua hata kwenye wewe simama. Neema ya mafanikio ni pale mtangani. Uretina nyolera na yeyo. Bola pasa bangari buli sana. Hali mwijereri bosi bakula khali pasi mutsinzu lero. Hai. Hakuna tachi yenye imekuwa viraka. Mama Richard ndio hao sasa. Yehova mirembe. Yehova mirembe. Lakini sekretari Kalakala ameingia. Mr. nako mahali hapa. Haya. Ukiangalia unaona sari amefika. Vijana wa kina Njema. Naona hata katika huko pale kutoka Wabosi. Haya. Watumia baadhi kwa hapa. Watumia Mungu shida huko kwenye vyombo zile. Watumia Mungu shida kwenye vyombo zile.
Vijana wanadamu ina nguvu, elimu uliyosulumu kijito cha utakaso ndipo Bwana unaondoka tembea nuruni mwa mbingu, moyo safi kumpendeza Mungu, kijito cha utakaso. Ni neema ya ajabu kwa wanadamu. Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba, kijito cha utakaso. Hapana rafiki kama Yesu pekee, hapana mwokozi kama Yesu. Yesu.
Yesu yomwaneneko. Haleluya.
Haya, tukae pole pole, tutacheza mpaka jioni. Nataka neno tupate andiko takatifu kutoka kwa Chief Vicar Linus Saleh. Karibu, karibu utupe neno.
Wali bweru butakatifu. Litukhu lino litakatifu lya Nyasaye apanga khube hano. Olira mundu chenda chenda yibe shimanyi ukhaba shina tawe. Akhulano nabonde khela khube nende heshima. Khwikhala hasi kalaha khuli likhuwa kala khubirira iye musokoni khuli muzilanga tawe tafadhali. Mundu uchendanga yikhala hasi uhonjere uli likhuwa. Haleluya. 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 Nakhusoma likhuwa ya khuli khufwananga nononde litukhu lino. Moja la kwanza. Yongo tutoe kwanza kidogo. Neno lipita kwanza nyuma moja. Nakhusoma likhuwa libola liri. Kijana khuli hano saino. Likhuwa libolanga, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekujilia wewe. Bosi, haleluya.
Mulembe dibukanele. Bosi haleluya. Evanjili bola ondoka uangaze. Osoma kuziembeli bolanga watu wa mataifa watakujilia wewe kwa sababu ya ule mwangaza. Tuko mahali hapa kwa sababu ya bishop wetu aliondoka kuangaza na siku ya leo nafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule mwangaza sisi wote tuko mahali hapa. Biblia inasema ya kwamba hata mataifa watakujilia ule mwanga ama na ile nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko matakatifu nakacha kwikhala na kosa inu kuna mwangaza mahali hapa kona kumundu wengasaye wengasaye arobola kutokana kube neshima akhwikhale khuhunjere khulisa khwema musokoni tawe. Mulembe bosi, mulembe mulembe. Mundu yalangwa sale mama oyo, mundu uli khutsa khandi mundu ibula mali khutsa aenda mwoyo ta. Kaa mahali nyamaza, sikia neno kwa heshima. Babi John bikhali.
Basi khwenya khusala ibe mbenza mwalitsa bamwalitsanga khulero baye uhurira mwalolisa alitya khwenya khusala khutamana kisi wali akhabira mwana wa Nyasaye lisenjere mumioyo cheru mundu shetani wakhachama mioyo biswa ayi tata khunganga basini kwakhanga mundu uyo wachita bichaye buli khuba tata ngaya muroho biswa khwenya khusala ibe yakhayokwa khwenya khusala Nyasaye weru mulayi, Nyasaye mulindi tata bunyali nibwobwo tata tsingulu nitsyotsyo likhuba libiri likwili mioyo takasa mioyo iche khwenya bulamu burure anu ube Yehova sisindi akari uranje wihe akhasala Yesu witse usale. Naomba machache katika jina la Yesu mkombozi wetu, amen.
Basi mara khwakhanyola lubaso imetuelekeza. Kwa hivyo hapa utaratibu wenye uko saa hii, kama wewe unaitwa mama kijiji, mzee kijiji, kuja hapa mbele usalimie watu wa Kakamega Mashariki na wageni wote waliokuja kuona vile unapewa nafasi ya kufanya kazi ya Bwana. Karibu mama kijiji, karibu mzee kijiji, nafasi ni yenu. Mungekuwa mmefika hapo.
Namirembe bosi, namirembe bosi, namirembe bakhujeni yano, namirembe bakhwisikhola mujeni, na bosi haleluya. Nira ni Beatrice Munanga, Esengende region.
Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi, mirembe ja Bishop, mirembe mwisubira. Bwana Yesu asifiwe. Ulira ni Rosi Mulindi wa Lunyalala region Mulondo.
Mirembe bosi, mirembe ja Bishofu. Yita na Irene Nyangasi, Ikongoli Assembly, Ikongoli Region, Mwami Mukasi.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Ira ni Jane Musanga, nini Irato Assembly, Irato Region.
Na Bwana Yesu asifiwe. Wote semeni haleluya. Kwa majina Marceline Khasiala Mbia, Kibakala Assembly, Kibakala Region.
Bwana apewe sifa. Bosi haleluya. Mulange Benita Lame Shikalakala Assembly, Buyo Region.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Na Bwana Yesu asifiwe. Lydia Kambua, Shihumbu Region.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Grace Muhonja, Penda Assembly, Khayega Region.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wote. Beatrice Makaya, Musulio region.
Bose meni haleluya. Mirembe mama region. Mirembe khandi. Mirembe kwa Nyasaye. Semeni haleluya. Mirembe basanji bosi. Mirembe khandi. Mungu asifiwe.
Masipao jambo. Jambo tena. Kene tunaona mimi. Mungu asifiwe. Inzi bananganga Tom Lumochi mulindi we Muranda. Nditsia khwitambulisha khulibukana lya Boyani Mission. Wosemenyelele nabora walaomba andika kumisala chini, mimi nitarudisha mkutano mahali ya misheni ya Boyani. Wosemeni haleluya. Olibukana nditsia khwitambulisha nononde mbere mundu wa mission Boyani. Mutangaze ushuta ndenya libukana lijilitsi libukana Muranda bandu bamanye libukana lendele Muranda.
Libukana lya Nyasaye nende bana ba Nyasaye, mirembe bosi, mirembe khandi mwana mirembe ta bandu manu tsimia mirembe bosi, mirembe cha Yesu. Tishina bana makhumanyishe ta
Nitaomba wale ambao wamekaa huko mtoke huko mkuje huko. Bandu mwikhale yabo. Bamutala mmotuke ya mure mwizeye. Nenya parasa la wase ya nyene irikale bandu mwikhale yabo sheze masawe mure mwizeye. Tafadhali. Umekuja kwa ibada, toka huko kuja huko. Alafu watu wa Muranda mtapewa nafasi yenu, wale ambao wamebaki msimame. Sawa?
Mbene mbolanga nzoma bananga Patrick Lumumba khandi mbola labuta shibali shiwulilanga khali polisi iwulilanga nobanendanga paka lazima mbole katoto. Nze nakalushila Nyasaye nali mwibi matokono nzibira Nyasaye likhuba. Mirembe bosi, mirembe khandi. Nzi karibu mwestern yosi ibulakho serikali yangorwa ta paka mbole bwatoto. Enzi ndulisa bushuta bwanje, mimi nilihukumiwa kifo, alafu Mungu aliniokoa nikaomba nikiwa ndani ya jela na nikawachiliwa. Mwami Yesu asifiwe sana. Zitominya mama Mary nali mama Richard nabandere munafasi ye ushira mulayo khanasinjira zifunira mushoro ne watiri khunzi mukhono nabola ndira khwibe mukhono ukalushire Nyasaye namanye nakalushire Nyasaye mambo nakhola makosa ibi nitangasa nawo kobula bauchuleyo abula khumundu nyala khufala ingubo yokhufali buchira bisababu tawe paka bisababu bibemo. Mwami Yesu asifiwe sana. Nakwoni mitiko chila cha prison yechali chini Nyasaye ali nenze khweyindana na serikali paka khale natukha khumwisho khale babola bariko mubini abina muselulale shikali kariona naleshele babini khono kabanze nabina bulayi mubolere bananga Patrick Lumumba khwakana nibe khubetsa ni furaha khubene shi noli nakhasukali umbe eng'wi mulio khumbulishitsiko nishamasi Wilsola region shikali karione asante khumbulishitsi.
Bosi haleluya. Youth bamutushana mirembe bosi. Bapasha mirembe. Bamama Assembly mirembe. Amarijoni mirembe. Bachifu kasisi mirembe. Betele makho marambe tawe. Ndiyo kanje bananga Titus Masheti. Joel Assembly, Bahati Region.
Abamutushiano bosi za mirembe bosi. Mirembe Jaji Bishop. Mirembe khandi. Mulanje Josephat Majimbo, Ipanga Assembly, Shibuye Region.
Mirembe bosi bwali, mirembe khandi, mirembe bashiriki, mirembe khandi. Patrick Munase, Khayega Region.
Mirembe mkutano ya leo. Mirembe mkutano ya leo. Jina yangu mimi naitwa Edward Manyemba Shemase Ibui.
Mirembe bosi, mirembe chumwami na bosi, haleluya. Lira bananga Maurice alira khurula khwa assembly shebirotsi region isenyende mukasisi.
Bamama region nende bikhalenge bakhongo bikhale lwali nabosi bamwikikho lwali muhetsa mwitele Yesu. Mirembe bosi. Mirembe chumwami, mirembe mulisora. Oyena Alfonsi Khamasi aranga Ikwireni.
Masbai Kimisheni, Mama Region, Davizi bosi, mulembe muli bosi kwana. Mirembe khandi, mirembe muliswela. Mwini Josephat Alame arula Shingi, Shingi Assembly, Shingi Region. Kali laona.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kwa majina naitwa Joseph Shibonje, nikiwa mzee kijiji Musa Assembly, ikiwa regional. Asante, mbarikiwe.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Inze bananga Charles, region yangu ni Mulundu. Mirembe bosi, mirembe khandi. Mwene bananga Charles Milimo, lange Mutulia, neli region Muranda.
Haleluya. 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 Machifu, mama region, assembly, wote semeni haleluya. Bwana asifiwe sana. Oyo ni khange Sasari region. Nani assembly khandi nao khandi wosi woli haleluya. Ukasitwi.
Bwana Yesu asifiwe. Ibukana, Bwana Yesu asifiwe. Bwali mirembe. Mama region mirembe. Basanji bosi mirembe. Uyo mulanja Godfrey Muse. Nalindanga assembly Khobero. Nali khushobo region. Sande.
Bosi haleluya. Abosi mirembe. Mirembe khandi. Haleluya. Uyu ni Patrick Shesha, alindanga khu region Iratso, khu assembly Iratso.
Well, regions, mama regions, mama assemblies, shemasi, wote semeni haleluya. Wote semeni haleluya. Sitamchosha kwa mengi. Mimi naitwa Julius Kimoi, mzee kijiji wa Shitochi, region Khayega. Asante.
Chief Kasisi, Mama Region, mapastors, Mama Assembly, bacheni bosi. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Ulira ni Julius Mukhobero, mulindi weshikulu Assembly, Molondo Region. Mbarikiwe.
Basi ofisi ikhalile libukana lyeru lya bishop, senior machifu, mama region, mama assembly, mapastor bosi balala nende bashiriki, mwetakho mirembe, mirembe bosi. Bosi haleluya. Omulanje James Malimo yakalusha khuba mulindi wa assembly Iwandaka so wa Central Region buhimbi khwa bishop ititle deed sebe yitsi ibili bamaye bahangalitsa libukana lyenero nitsembanga bachinji mukhono nobene bamenyinye shiwanje shimishe nishitukha yaha bahabya bishop buchila malibo ko buhimbe kumweri kwakhaba kukhuri khunyala khulanjila khu bishop khumuhe ititle deed. Libukana lyenero shili lya bana ba Malimo ta, libukana lya ADC, African Divine Church.
Bwali bweru bulayi, ofisi ikhale libukana, bamama region, bamama assemblies bosi, pastors, ibukana, mirembe bosi. Mirembe, mirembe. Mirembe ch'Omwami. Mirembe chilibukana. Mwami Yesu chominye. Kwa niaba ya mzee kijiji Mutunga Assembly, Sasari Region, Bernard Musonye.
Mirembe bosi, mirembe khandi, mirembe bwali, mirembe khandi. Mzee kijiji Ushiswa Mary Abukwa, region Mulundu.
Libukana lya bishop, bandu bosi bitsi hano, mirembe bosi, mirembe chilibukana. Bwana Yesu asifiwe. Oyo mulange David Amboi, mulindi mukhulu, alindanga Mukongoli region, nali mundu wa Amani Assembly.
Bwana asifiwe. Akhusho mirembe. Akhusho mirembe kwana. Mulanje Evangelist Sangari, Kongoli Assembly, Kongoli Region. Nyasaye mukaseko.
Abosi haleluya. Lundi enenanga abalindi ere nyoli ripoti balala bayinjira mu ofisi yomo ta, khukhwenya khumanya ni bina wakhinjilamo. Nomanyi shiwayinjilamo tawe, wenyekha mwaraka.
Bwana apewe sifa. Mirembe bandu bahana mirembe bandi bahana khu mirembe ta. Nobula mulembe kenyekha obe noli musipitali. Mirembe bosi. Mirembe bosi. Mwemwe rwitsominywi. Ni siku ya furaha hii tumekutana hapa. Kuna mipangilio cluster hii ilikuwa
Saidia kutengeneza mipango ya kina mama, viongozi wa vijana na wote, mpaka na watoto wangu walioleta wimbo hapa, wimbo kalikali kabisa. Niwasalimie kwa neema ya Kristo. Bwana asifiwe. Mubarikiwe sana. Nimefurahi na nasema kwenu Mungu awabariki sana. Labda kabla niseme yale niliyonayo, tumetembea pamoja na Mama Mission na delegation yangu kutoka makao makuu, na kwa sababu ya muda hawataongea sana, labda tu kujitambulisha kwa majina ili muweze kujua vile tumetembea. Wale wazee tumetembea na wao, mama, delegation ya mama, oh, thank you very much. Asante, asante. Basi labda wapi kile chombo kingine? Yes, sema tu jina. Yes.
Mbele ya askofu wetu na mama misheni wetu na wote wamefika, mirembe mirembe yenye Nyasaye. Kwa majina ni chairman baraza wa wazee kutoka Boyani. Mungu ambariki.
Baba wetu na mama, naitwa Reverend Bainito Nyambaga. Tuache mengi yote, Baba atubariki.
Pia nami
Mimi ni mwenyekiti wa Seminar Department makao makuu. Mbarikiwe sana Reverend Ahuka.
Pia nami nasema madhabahu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana kwa mama wetu mission pamoja na askofu na ibada yote ambayo inaikaa Isukha. Macheri siku mirembe mrembe bosi. Wapi sauti yenu mrembe bosi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Reverend Kennedy Kigadi kule Ronda Nakuru, nimetoka makao makuu. Asante.
Madhabahu tukiwemo na askofu wetu na wote tumefika hapa, na msalimu katika jina la Bwana. Mlembe wosi, mlembe wosi. Kwa majina naitwa Margaret Emegere Asirikwa Iriba Region.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu ni kuwa na mama na baba karibu. Ukiwa na mama na baba karibu, unajisikia hata kama wewe una udhaifu, unaficha udhaifu. Kama mtu ambaye anatoka eneo la Shinyalu, Bunyiro Cluster, nimefurahia mpango ya Baba Askofu kututembelea. Alitenga siku na Mungu akakubali. So Baba Askofu, Mama Mission, nawakaribisha. Mimi mwenyewe ni Assistant Director wa BCCF, Bishop Chabuka Community Foundation. Tunainua watoto kimasomo. Watu wa Shinyalu, please, kujeni karibu nami, Niwaonyeshe mahali mchukue fomu, watoto wetu wainuliwe kimasomo. Unaona wameimba hapa vizuri sana. Still they need more. Hao watoto wanahitaji malezi ya hali ya juu ndio vipawa vyao vionekane. Naomba tu watu wa Shinyalu tujiunge kwa vyovyote. Mimi ni mzaliwa wa Shinyalu. Naomba tujiunge kwa vyovyote ili dhehebu letu lizidi kuwa juu. Vile Mama County alisema, mimi nilifurahi. Anaona nyinyi ni waombezi, umetubu, tembeeni kwa hiyo njia. Mama Region Mary Mwatia, Mama Region wa Bunyero, Assistant Director wa PCCF, nikiwa mzaliwa wa Shinyalu, nakaribisha mama. Bwana asifiwe. Haleluya.
Wataongea kama nimesimama tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Abamama bayabo, abapapa bayabo, abana bitabo, kobe n'umunene witu Bishop Archbishop African Divine Church. Kucheza ni mu Yesu mulembe bose. Kucheza ni mu Yesu mulembe bose. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Unajua Bishop kama amesimama amesema tusiongee, kwa sababu injili inataka kupita. Amen. Mimi nakuomba tu asante kwa makaribisho mema. Asante sana watu wa Shinyalu, cluster as a whole, nyinyi wote nasema asante. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwainua. Na wapende na Mungu awapende sana. Bishop wetu asante kututembelea hapa Shinyalu. Tunasema asante, Mungu azidi kukuinua, Mungu akutende mema, akupe yale ambayo unaweza kufundisha watu wako. Amen. Na watoto wanafungua. Takubasabaza ko chenye tunawaomba tu mpeleke watoto shuleni. Nguzo yetu na ngao yetu ya kesho wa mama. Kama uko na mjukuu, kama uko na mtoto, wacha mtoto apate elimu ili kanisa na nchi kwa jumla ipate kuendelea. Simbarikiwe sana. Wacha tupate injili. Sika wewe ndio. Wakana wetu. Asanteni sana. Bishop kwako mara.
Niliona niwateke nyara ili wasikule hii muda kabisa, sababu kama ningewaachilia tungetatizika kabisa. Basi nami niseme machache, alafu nisome pia kitabu cha Biblia hapa, na yale naweza sema nikiwa eneo hili la Shinyalu ndani ya Kakamega County. Kwanza kabisa ni kushukuru Mungu ambaye ametuongoza kutoka kule makao makuu inayolinda dhehebu la African Divine Church hapa nchini Kenya, Uganda, Tanzania na Afrika kwa jumla. Tumewacha huko kama kuna utulivu, kuna amani, na Mungu akatuongoza tuwe na programu yetu katika eneo hili la Shinyalu. Nimefurahia kwa mipango mizuri chini ya cluster hii hapa Shinyalu, kuwatembelea, kuomba pamoja, kushauriana pamoja, na mipango ambazo mmesema nimefika kuwaunga mkono ili kazi ya Kristo ipate kuendelea mbele kwa njia iliyo mzuri. Haleluya. Na mimi nikiwa hapa Shinyalu nashukuru tena Mungu sana. Huu ni mwaka mpya na lengo letu kama kanisa ni kushukuru Mungu kwa huu mwaka mpya. Ni neema umemaliza mwaka uliopita na sasa umeingia katika mwaka huu mpya. Tunapoelekea na Januari na tunaendelea mbele kuomba Mungu, sisi kama kanisa na makanisa yote ya Kristo kwa jumla tunaendelea kuomba Mungu aendelee kusimama pamoja nasi kwa mwaka huu mpya. Mwaka jana imekuwa ni mwaka wa siasa mingi, siasa zikawa za kuchagua viongozi wetu katika mashinani wards, katika senator, katika National Assembly, na county assemblies. Exercise hiyo iliendelea vizuri na Wakenya wote wakawachagua viongozi. Na sasa vile sasa uchaguzi ulikamilika, naomba Wakenya pamoja na wanasiasa wa nchi yetu ya Kenya, kwa saa hii kila mtu sasa aanze kufanya kazi katika ile ofisi alichaguliwa. Si namna hiyo? Hatutaki kuona tena malumbano yakianza mapema. Early campaigns may not be good for Kenyans at now. It is time for the elected leaders now to start working on their pledges during the last elections done in our national forums that were campaign platforms for them. Kwa saa hii ombi letu ni kwamba zile ahadi sasa wanasiasa, wakina mheshimiwa MCA, wakina mheshimiwa mama wetu county, wakina mheshimiwa governor na senator, wakina mheshimiwa rais wa nchi hii na msaidizi wake, sasa ni wakati waanze sasa kufanya kazi wakitekeleza zile ahadi wamekuwa wakitoa kwa Wakenya, hasa zikihusu maendeleo kwa vijana, maendeleo kwa wamama, maendeleo kwa miji yetu, maendeleo kwa jamii yetu, maendeleo kwa masomo zetu, maendeleo kwa watoto hawa. Na ndio sababu tunaomba kabisa wale wanasiasa ambao wana mawazo ya kuanza kampeni saa hii ya 2027 wasubiri mpaka zile wakati kampeni zitatangazwa na shirika letu la IEBC. Na tunaomba serikali na bunge zetu ziharakishe kuweka hiyo IEBC in place na wafanye replacement zile maofisi za commissioners ambao wameenda retire ama kujaza zile nafasi zilizoachwa na wale waliojiuzulu, ili shirika hilo liendelee kuwa na mipango mizuri ya kuelekeza Wakenya kwa kujenga demokrasia iliyo safi ndani ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri wanasiasa saa hii turudi maofisini na tuanze kazi. Kuna kazi nyingi ndani ya nchi yetu ya Kenya. Wakenya vijana wanataka kazi, Wakenya wanataka maendeleo, Wakenya wanataka kilimo, Wakenya wanataka waone yale maongozi mazuri yakielekea katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Kristo na watoto wamekuwa katika kampeni ndani ya holiday. Holiday sasa imeisha, watoto wanataka kurudi shule kuanzia kesho. Moja ya kazi ambazo zimetuleta pande hii ni kubariki tena hawa watoto wanaporudi shuleni kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeshukuru kabisa, holiday imeisha na imeisha vizuri, na wale watoto wote ambao wamekuwa katika likizo, tunaomba sasa serikali iweke mipango. Wale watoto wamefanya grade 6 wanaelekea grade 7, yani junior secondary, tunataka sasa mipango hiyo ianze vizuri vile serikali imetuahidi. Na vile vile watoto ambao wamefanya class 8, tunaomba tena Mungu aweze kusaidia tuweze kuona ya kwamba wale watoto wamefanya class 8 waingie sasa kwa form 1, form 2, form 3, form 4 wakiwa katika njia iliyo mzuri. Tunaunga mkono 100% transition ya watoto kwenda kwa secondary school, na ndio tunaomba serikali yetu ya Kenya isaidie kabisa kuboresha masomo na kutoa bursaries kwa watoto wote wale ambao wamefanya darasa la 8 waweze kwenda form 1, form 2, form 3 na form 4, na wale ambao pia wanaendelea na mfumo wa CBC tuweze kuona ya kwamba mtoto hata mmoja asikose nafasi ya kwenda kwa secondary school. Kwa sababu gani? Serikali yetu ya Kenya imeahidi kusomesha watoto wote. Kwa hiyo awe ni mtoto wa tajiri, tungependa apate elimu nzuri. Awe mtoto asiyejiweza, tungependa tuone anapata elimu iliyo mzuri. Hayo mambo yakiendelea vizuri, serikali ikitoa bursaries, basi sisi sote Wakenya wetu wote watapata haki yao na masomo itakuwa ni kitu cha urithi ambao tunaweza kupatia hawa vijana wetu.
Na itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa serikali, hayo tu ndio ningependa niseme ili nikamilishe sasa yale yanileta Shinyalu. Mkiona hizi kamera ziko hapa, ziko na maneno zilikuwa zinangojea. So nilikuwa nazitoa mbele kwanza, tuone vile zinaweza kutengeneza. Tuone vile zinaweza kuendelea mbele.
Hii ilikuwa imepeana.